Nina wasalimu hamjambo wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Hii leo siku ya Ijumaa tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024 imeweza kuanza vibaya baada ya wanafunzi 17 kuaga dunia upande wa Nyeri County, ambapo wengine 14 wanazidi kupigania maisha yao kwenye hospitali. So as we speak, wazazi wengi wameweza kupata hasara kwa kuweza kuwapoteza watoto wao ambao walikuwa shuleni kwenye muhula wa tatu wa masomo. Jinsi ambavyo nasikia watoto 17 wameaga dunia, alafu 14 wako kwenye hospitali na majeraha makali baada ya moto kuchoma bweni ama ukisema kwa lugha ya Kimombo dormitory ya shule moja ambayo inaitwa Endarasha Academy upande wa Nyeri County. Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kufika katika meza yetu ya habari, wapenzi watazamaji, mtaniruhusu niwasomee kwa lugha ya Kimombo alafu tunayageuza maneno hayo kuja kwa Kiswahili tuweze kuzungumza. Ni Ijumaa ambayo ni ya majonzi na ni Ijumaa ambayo inahitaji maombi ili tuweze kuwaombea wale wanafunzi 14 ambao wamekimbizwa hospitalini na majeraha makali wakipigania maisha yao. 17 pupils have been reported dead while 14 others are nursing serious injuries after fire broke out at Hillside Endarasha Academy in Nyeri County. According to reports, the 17 pupils were burnt beyond recognition during the night incident when a fire engulfed a dormitory at the institution. The injured pupils were rushed to hospital for specialized medical treatment. So wapenzi watazamaji, jinsi ambavyo unasikia hapo hivyo ni kwamba wanafunzi 17 tayari wameweza kuripotiwa kwamba wameaga dunia baada ya moto kuweza kuzuka katika shule ambayo inaitwa Hillside Endarasha Academy upande wa Nyeri County. Inasemekana kwamba hawa 17 ambao waliweza kuaga dunia, wapenzi watazamaji, waliweza kuchomeka kiasi cha kutotambulika. Unaona jinsi ambavyo mmenizoea kuniona kwamba huyu ni Mr. Eagle Ezra, ako na sikio ambalo liko hivi, ako na pua ambalo liko hivi, ako na macho ambayo yako hivi, mdomo wake umeweza kuumbwa hivi. Nichomeke kiasi cha kutonitambua. Hamwezi mkasema kwamba huyu, hamwezi mkasema iwapo huyu ni Ezra yule ambaye mmeweza kuzoea kila siku akizungumza na nyinyi. You know, venye niko hivi, I'm used to you. Mmenizoea, hata mkinipata kwa barabara mnaweza mkasema kwamba this is Eagle Ezra of Kenyan Media. But now hawa wanafunzi 17 tunaambiwa kwamba waliweza kuchomeka kiasi cha kutotambulika, wapenzi watazamaji. So DNA ama ukipenda kwa lugha ya Kiswahili msimbo jeni ndio itaweza kutumika ili kuweza kutambua huyu maybe alikuwa anaitwa Mercy, huyu maybe alikuwa anaitwa Jane, yule maybe alikuwa anaitwa Agnes. It is so sad, wapenzi watazamaji. Alafu tunaambiwa kwamba wengine 14 wamekimbizwa hospitalini, wanazidi kupigania maisha yao. So ladies and gentlemen, endapo uko karibu na kaunti ya Nyeri, uko karibu na hospitali kuu ya Nyeri na utaweza kusikia maybe wanaitisha damu ya dharura. Please kimbia tu, donate, gawa damu yako kidogo ili iweze kusaidia hawa dada zetu, ndugu zetu ambao walikuwa ama ambao wameweza kuungua na wanazidi kupokea matibabu hospitalini. National Police Service spokesperson Rosila Onyango confirmed the incident. However, the cause of the fire was yet to be established. We are investigating the cause and will take the necessary action, Resila told journalists. Nyeri County Police Commander Benjamin Rotich also confirmed the fatalities, stating the fire broke out around midnight when most of the students were asleep. Reports further indicate that the first responders were arrived at the scene but were unable to contain the raging inferno, which had spread quickly, making it hard to contain. Reports indicated that students were at the dormitory when the incident occurred. After the fire broke out, 15 of the pupils were confirmed dead at the scene, while two died on the way to hospital. The school's management were also reportedly to have informed parents about the situation. So wapenzi watazamaji, tunaambiwa kwamba polisi tayari wameweza kusema kwamba bado haijaweza kujulikana ni kipi ambacho kiliweza kusababisha moto ule kuweza kuzuka. Na nielewa wapenzi watazamaji, haijaweza kubainika ama serikali haijaweza kubaini ni kipi ambacho kiliweza kusababisha moto ule kuweza kuzuka kwenye bweni upande wa Endarasha Academy, ladies and gentlemen. Lakini maafisa wa polisi kikosi cha DCI wamesema kwamba wanataka kuweza kuanzisha uchunguzi wa mara moja ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa ripoti kamili. Just imagine, hakuna kitu kibaya moto uweze kuzuka kwa shule kipindi ambapo wanafunzi wamelala kwenye bweni na ni usiku wa manane. Lakini sasa, wapenzi watazamaji, kuna maswali hapa ambayo tunapaswa kuweza kujiuliza. Je, kwenye hiyo kaunti ya Nyeri haina wazima moto? Namba 2, katika hiyo shule ya Hillside Endarasha Academy haikukuwa na fire extinguishers? You know, kwa kila shule inapaswa kukuwa na extinguisher. Na nielewe wapenzi watazamaji, na lazima kwa kila shule pawepo na zaidi ya watchmen, bawabu ambao ni 4 5. Je, hawa bawabu walikuwa wamelala kazini? Kwa sababu endapo wale mabawabu wangekuwa wameamka na hizo fire extinguishers zilikuwa ready, si watoto wa watu angalau moto ule ungezimwa, wangesaidika. Wangesaidika. Hili sasa linaacha wazazi wakiwa na maswali mseto, wakijiuliza, je, watoto wetu kipindi ambapo wako shuleni usalama wao uko shwari? At least unajua ingekuwa ni secondary school, they can run. Wale ni watu ambao wanajua maybe nipitie dirisha, maybe tubomoe mabati. Lakini sasa these are the pupils, watoto wadogo, watoto wachanga, maybe kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba, maybe 8.
So wale watoto bado hawajaweza kuchanuka, wajue kwamba maybe moto ukiwa umezuka tunafaa kutorokea mahali fulani, tunafaa kutorokea mahali fulani. Where was the dorm ministries? Where was the dorm minister kipindi ambapo tukio hili liliweza kutokea? Because watoto kama hawa wanapaswa kuweza kuchungwa, kuangaliliwa. Hii inaashiria kwamba hawa watoto wadogo ambao wako shuleni, mtoto anaweza akawa mgonjwa usiku akose mtu wa kumsaidia. Exactly. Sasa kama moto unazuka, watoto 17 wanaaga dunia, hakuna mtu wa kuwasaidia. What about mtoto amekaa mgonjwa, mgonjwa hali mahututi? Does it mean hataweza kupata hata first aid kipindi ambapo amekuwa mgonjwa? Hapa hatujui tuweze kulaumu serikali kwa kutoweka wazimamoto, ama tuweze kulaumu kaunti ya Nyeri kwa kutoweka wazimamoto, ama tuweze kulaumu shule ya Endarasha Academy Hillside. But hii shule haina watchman, haina fire extinguisher sama vipi? Anyway, mapenzi yake Mwenyezi Mungu yamekwisha tendeka kwa zile familia zote ambazo ziliweza kuwapoteza wapendwa wao kwenye huu mkasa wa moto ambao uliweza kuzuka upande wa Hillside Endarasha Academy, Nyeri County. Tunawaombea mapenzi yake Mwenyezi Mungu aweze kuwapea faraja, aweze kuwapea uvumilivu, na wale wote ambao wako kwenye hospitali tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kuwapigania ili waweze kupona. Tupatane kwa kanda ijayo. Pole sana kwa ndugu zetu na dada zetu pamoja na wazazi wetu ambao wameweza kupatwa na mkasa huu. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Zidi kupiga subscription. See you in the next video.